Kitu. Kama vile ambavyo alikuwa ametengwa yule mgonjwa wa miaka 38 na kuonekana si kitu. Lakini Yesu huyu, Yesu huyu anayejua thamani ya mwanadamu, anayejua thamani yako, ndio maana aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akafa msalabani kwa kifo cha aibu kwa ajili ya kukupenda wewe. Yesu anakupenda upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa ajabu sana. Yaani hata dunia yote wangekukataa, my dear friend. By the way, hao wote ni mavumbi na mavumbini watarudi. Hata kama wangekupenda mpaka kufika mbinguni, ipo siku mngeachana kaburini. Lakini huyu Yesu yeye ni wa milele, unajua. Yesu ni wa milele, unajua. Nataka nikutie moyo mtu mmoja. Roho Mtakatifu atusaidie tumtie moyo mtu mmoja. Roho Mtakatifu mtie moyo mtu mmoja ambaye labda anaona yani kwamba kama amefika mwisho duniani, kwamba kwa sababu watu labda wamemkataa, wamemwona si kitu. Hao wanadamu ni mavumbi tu, my dear friend, na mavumbini wanarudi. Hata kama unasema labda una watu lakini hawataki kukusaidia, hao wanadamu wenyewe kwanza wanafilisika, unajua. Hao wanadamu kwanza wenyewe unajua wana matatizo kibao. Unaweza kawa una shida milioni, lakini wao kawa huo msaada unaohangaikia labda ongeza kukusaidia 50,000 au 100,000 tu, ambayo isingeweza kutatua matatizo yako, isingeweza kutatua shida zako. Hebu mpe Yesu shida zako, I say. Kwa Yesu ukiwa una shida milioni anakupa milioni 5. Ukiwa una shida milioni 5 anakupa milioni 10, maana yeye ni mzee wa kuzidisha. Alafu yeye afilisiki, alafu yeye yani wala habadiliki, alafu yeye yani anafanya njia pasipokuwa na njia, wala huhitaji kuwa na stress, wala huhitaji kuwa hata nani. Yesu anaweza kufanya yaliyoshindikana. Nataka nikwambie, usife kizembe. Usife kizembe. Yesu anaweza, usiogope. Mwambie Yesu, nina hili lakini siogopi. Na siogopi kwa sababu najua we ni bouncer. Unaweza kufanya yote yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Ninazoea kumuita Yesu bouncer wangu kwa sababu ya matendo makuu anayoyatenda kwenye maisha yangu. Kwa sababu yani huyu Mungu wangu ananitendea mambo ya ajabu sana. Yeye ndo maisha yangu, by the way. Yeye ndo kila kitu, by the way. Yeye ndo faraja yangu. Yaani nikisema ndo kila kitu, I mean it. Hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Ndio maana nikwambia Yesu bouncer wangu, I mean it. Na maanisha yani. Yaani Yesu ndo bouncer wangu. Yesu ni mbabe wangu. Yaani Yesu ni mbabe. Anaweza kufanya jambo mpaka wewe mwenyewe unapiga saluti unasema hakika wewe Yesu ni mbabe. Hapa sikutegemea. Yaani hata kama ndio ninakuamini, ninajua Yesu ndo baba yangu, ndo kila kitu, lakini kwa hili na wakati ulivyoenda ti, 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 ti. Yaani Yesu anafanya mpaka unasema kwa kweli utukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Yesu anaweza. Usiogope. Usijipigie mahesabu gani, mahesabu gani. Amen. Ngoja nikusomee maandiko ya kukutia moyo. Na haya unaweza ukasimamia kwenye maombi. Maana ya kutoa maandiko mengi, maana ya kutoa maandiko mara zote ni kwa sababu ya kukupa maandiko ambayo yatakusaidia kusogea kwenye maombi. Uwe ni mtu wa kuomba kwa maandiko. Soma neno la Mungu kwa kujifunza kuishi kama Yesu alivyoagiza, lakini pia soma neno la Mungu kwa kupata maandiko ya kusimamia kwenye maombi. Unamwambia Mungu, hata unapomtukuza Mungu, unamtukuza kwa maandiko. Unapompa Mungu shukrani, unampa Mungu shukrani kwa maandiko. Unapomuomba Mungu, unamuomba Mungu kwa maandiko. Amen. Unarudisha maandiko yale, maandiko unamrudishia. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Uweza na mamlaka vyote ni vyake. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akatupenda kwa upendo wa ajabu mno, upendo usiokuwa na sababu, upendo ambao hujasababishwa na lolote, bali alitupenda tu akatununua kwa damu yake ya thamani, akaacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akapata mateso sana, akafa msalabani ili apate kututetea, kutusaidia, kutupigania, kuwa pamoja nasi, kutufariji. Yaani aliona kwamba ametuumba kwa sura na mfano wake. Aliona kwamba ametuumba kwa upendo tu, ametuweka duniani. Akaona asituache watupu. Akaamua kuja kutukomboa pia. Na akaamua kuja kutupa Roho Mtakatifu aishi nasi pia, ili tusiwe yatima. Tusiwe yatima. Kuna kama akina sisi hapa, bila huyu Yesu tungekuwa zaidi ya yatima, kwa sababu hakuna babu, hakuna bibi, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna baba wala mama wa kukusaidia, hakuna kaka wala dada, hakuna yeyote, ila ni Simba wa kabila la Yuda Bouncer wa mabouncer, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Nakupa sifa na utukufu, mwamba wa wokovu wangu, kwa sababu unatenda mengi maishani mwangu. Siachi kusema mambo makuu unayotenda maishani mwangu, kwa sababu hakika bila wewe nisingekuwa jinsi nilivyo. Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, baba yangu, Mungu wangu, rafiki yangu, kampani yangu, utukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen. Tunaendelea, nakupa maandiko ambayo utayatumia kwenye kusimamia kwenye maombi. Amen. Uwe ni mtu sana wa maandiko. Kila msimu una maandiko yake. Kila msimu una maandiko yake. Mimi nilikuwa na msimu mmoja hivi. Huo msimu ilikuwa ni Isaya 43:1-4. Hata ukiniamsha usingizi. Ngoja nianze na Isaya 43:1-4. Simu wangu. Yesu alinivusha huko, tukuze Yesu na kuhimidiwa milele, ingawa yeye anabaki kuwa ndio hivyo. Yeye ndiye Baba Mungu, kila kitu kwenye maisha yangu, rafiki, company. Yesu Kristo wa Nazareti, utukuzwe mwamba wangu. Isaya 43:1-4 naipenda sana toka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Hili andiko liliweza kunivusha, linanitia nguvu mpaka kesho. Amen. Hii huwa nasema hii Isaya 43:1-4 huwa nasema ni mistari yangu ya maisha. Yaani mtu unavyoishi huwa una mistari yako unaosimamia kwenye yani popote unasimamia mstari wa maisha. Yaani hii ni mstari yangu ya maisha. Nina hii Isaya 43:1-4, nina Yeremia 17:7-8. Yaani mistari yangu ya maisha hiyo, mistari yangu ya maisha hiyo. Usije ukaniambia mi negativity ya aina yoyote. Negativity ya aina yoyote, negative yoyote. Ukinijia na negative yoyote na kulamba na hii mistari yangu. Negative yoyote haina nafasi kwenye maisha yangu. Kwa sababu twende Isaya 43:1-4. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku Elozimeli, unaweka jina lako, yeye aliyekuumba Elozimeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa maana ulikuwa wa thamani maishani mwangu, machoni pangu. Kwa maana ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yesu atatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Usinijie na negative yoyote. Kiniona sifai kwako, kwa Yesu ninafaa, ataniinulia watu, atatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Alafu mstari wa 3 anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Akili ya kujiongeza, elewa hapo ninachoongea, kwamba kumbe Mungu ametoa mataifa kwa ajili yangu. Ah, okay fine. Mistari yangu ya maisha. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona inavyofanya kazi. Ndio maana ninachokufundisha ninafanya kitu ambacho ninakifanyia kazi. Mkiwa na mistari ya maisha, mistari ya maisha itatembea na wewe. Amen. Unamwambia Mungu kila inapoitwa leo, unamkumbusha na kumkumbusha tena, unamwambia na kumkumbusha tena. Hivyo. Kwa hiyo hata kama ikiwa kwa mfano wewe ni mzazi, unataka kupata uzao, yani ni mwanamke uko kwenye ndoa, hujapata mtoto, unataka kupata watoto, unatafuta maandiko yanayohusiana na uzao. Yaani unaimwimbia Mungu hiyo kwenye status zako, weka hayo maandiko. Kila mahali weka hayo maandiko. Uyakalili mpaka kwenye kichwa chako hayo maandiko. Yaani muda wote unamkumbusha Mungu hayo maandiko na mpaka yanakuja yanatokea kweli. Amen. Ngoja nikupe mistari yangu ya maisha tena mingine. Mingine sitakupa mingi, nakupa tu hii michache. Hii Isaya 41, 43:1-4. Alafu nina Yeremia 17. Yeremia 17:7-8. Mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mimi unijui na negative yoyote. Nani akutaki, nani akupende, akae kando. Mimi ananipenda Yesu, maisha yangu yanaenda hapo. Hataki kunisaidia, usinisaidie, kaa pembeni. Yesu ataniinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Yaani nina majibu ya kila kitu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetupenda kwa upendo mkuu mno, akaacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kutufia msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani. Hakika tunatembea kifua mbele kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti pale Kalvari. Amen. Haya, tuendelee sasa na maandiko ya kukutia moyo. Katika maandiko yote haya nitakayoyasoma, utachagua maandiko ya kusimamia kwenye maombi. Isaya 41:10. Isaya 41. Isaya 41, naanza na Isaya 41 mstari wa 10, huwa napenda mpaka 13, lakini mstari wa 10 hadi 13. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Amen. Nimeanza na maandiko ya mistari yangu ya maisha. Huu mstari wangu wa maisha mwingine watatu na mingine nina mingine mingi tu. Kwa hiyo amen, tunaendelea. Kumbukumbu la Torati 31:8 hadi 3. Huwa na mistari ya maisha, yaani mistari ambayo imebeba maisha yako. Na maanisha kuna wakati unaweza ukafa hivi hivi kwa sababu umekosa matumaini. Lakini ukiwa na mistari yako ya maisha, hata mtu angetaka, hata shetani angemtumia nani kutaka akuyumbishe kiwango gani, wewe ukirudi kwenye mistari yako ya maisha unapata nguvu mpya kwamba sasa mimi hata mtu akinikataa, by the way, mimi inanihusu nini yani? Yaani mavumbi na mavumbini atarudi. Hata angenipenda mpaka kufika mbinguni, sijaona mtu ambaye alimuongezea mtu uhai alafu yani akamuongezea mtu uhai akaendelea kuishi. Yani muda wa Mungu ukifika, mtu akitaka kuchukua mtu wake anabeba mtu wake, hata watu wangekupenda mpaka kufika mbinguni. Lakini ukiwa kwa huyu Mungu, Mungu ana uwezo yeye wa kukuongeza. Sasa kumbe. Yani duniani hapa jiongeze. Amen. Sio watu wakutukane, wakukatishe tamaa kwa sababu ya mambo fulani, alafu na wewe ukubali mpaka unataka kufa kwa stress, mpaka unataka kufa kwa hivi. Inuka. Uwe na mistari yako ya maisha. Ukishakuwa na mistari yako ya maisha, yoyote anayekuja na chochote unampangua na maandiko. Unampangua na maandiko. Utaona kila kitu ni cha kawaida tu. Kila mtu ni wa kawaida, kila kitu ni cha kawaida, kwa sababu Mungu atakuwa ndo namba moja kwenye maisha yako. Amen. Kumbukumbu la Torati 31:8. Usiogope. Usiogope. 31 mstari wa 8, mstari wa 6 na wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Mstari wa 8, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Amen. Yoshua 9, Yoshua 1:9, neno la Mungu linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Zaburi 33:4. Zaburi 33 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa neno la Bwana, Zaburi 23, sorry. Zaburi 23 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amen. Haijalishi unapita wapi. Haya ndio maandiko ambayo tunakupa ya kusimamia unapomwambia Mungu kwamba Mungu siogopi. Siogopi sio kwa sababu siogopi. Siogopi kwa sababu najua wewe ni bouncer na najua niko na wewe na unaujua uwezo wako, nguvu zako na mamlaka yako. Yaani nauamini uwezo wako, nguvu zako na mamlaka yako. Kwa hiyo mimi siogopi. Haijalishi hapa kuna nini, siogopi. Haijalishi sioni njia, siogopi. Haijalishi inakuwaje, siogopi. Haijalishi wananitukana, siogopi. Haijalishi wananisema vibaya, siogopi. Tunakwambia usiogope. Kwa Yesu yote yanawezekana. Yesu anaweza kufanya mambo yote. Yesu atakusaidia. Usiogope. Amen. Wafalme wa Pili 6:16. Wafalme wa Pili 6:16. Neno la Mungu linasema 6:16, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Yaani usiogope, walio upande wetu. Kwanza walio upande wetu, simba wa kabila la Yuda ni bouncer wa mabouncer kuliko wao. Halafu sasa sisi tuna majeshi na majeshi na majeshi tena. Amen. Hapo unajua ilikuwa ni nini? Labda nianzie kusoma kidogo hapa juu upate kuelewa. Hapa ilikuwa, ngoja nianzie mstari wa 14. Nianzie mstari wa 12. Mmoja wapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli huambia mfalme wa Israeli maneno yanenayo katika chumba chako cha kulala. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye anayetenda mambo mengi yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, anayeweza kutuambia mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani. Amen. Yaani huyu Elisha anakuwa yuko chumbani kwake, mfalme yuko na watu wake chumbani kwake, wanapanga mipango yao kwa ajili ya kuja kuwaangamiza au kuwafanyia mambo mabaya hawa ili taifa la Israeli. Alafu huyu Elisha Mungu anamwambia yote ambayo anayapanga yule mfalme ambaye anataka kuja kuwaangamiza hawa. Amen. Alafu Elisha anatuma mtu kwa mfalme huyu wa Israeli. Mwambie bwana, sikiliza, usipite njia fulani, usipite mahali fulani kwa sababu 1, 2, 3. Umeona? Kwa sababu kutakuwa na hili na hili na hili. Alafu yeye hapiti kweli kule, haendi kweli kule. Asipoenda kweli kule, mfalme yule anapata tabu. Kuna nani ambaye anatusaliti hapa? Ambaye yani sisi tunapanga mipango yetu, alafu yeye anaenda kuambia watu wa Israeli kule. Mtu mmoja ndo akasema hapana, kuna nabii kule anaitwa Elisha. Basi mstari wa 13 akasema, enendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan. Yaani huyo mfalme kidogo naye alikuwa na mtindio. Yaani mtu anayejua mambo yake akiwa amelala, alafu anatuma watu waende wakajue yuko wapi, alafu aende akamteke. Yaani hapa mimi wanacheka sana hizi. Yaani wanacheka sana. Unajua mimi wanacheka sana. Kwa sababu kuna watu wanapenda sana kuchallenge uwezo wa Mungu, unajua. Yaani mtu anayejua habari zako ukiwa umelala, alafu unataka uje umteke kirahisi rahisi tu, anatekekaje kwa mfano? Mstari wa 14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku wakauzingira mji ule pande zote. Yaani wameuzingira mji wa Elia, wa Elisha, alikuwa Elisha. Wameuzingira ule mji pande zote. Amen. Pande zote nakwambia. Wakipiga hesabu wanaenda kumteka nani? Elisha. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Niko ambaye Niko mbaba wa babe, bouncer wa mabouncer. Yaani Yesu ananifanyaga mimi na enjoy sana maisha. Kwa sababu ya maisha ni matamu sana ukiwa na Yesu. Yaani ni matamu, matamu kwa unavyofikiria. Basi bwana, wameenda kumteka bwana, wanaenda kumteka nabii wa Bwana. Wanaenda kumteka. Wakamzunguka pande zote. Umeona? Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji, wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Ameona magari, mafarasi, manini. Mtumishi yule akasema, oho, kumekucha. Ndipo Elisha akamjibu, mstari wa 16, akamjibu, usiogope, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Yaani watu wanapenda sana kumbipu Mungu aise. Yaani unaubipu uwezo wa Mungu ambao sijui nisemeje. Amen. Basi mstari wa 17 sasa. Elisha akaomba akasema. Hapa napapenda kuliko. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho. Yaani hapa Elisha anamuombea huyu mfanyakazi wake huyu afumbuliwe macho apate kuona kwamba jinsi sisi tulivyo na ulinzi mkubwa kuliko hao waliokuja na magari na mafarasi. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kilima kile kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Rabasaika monta rabashanda raboko rabasi rinda rabashanda raboko rabasaika andarabanda raboko rabasika. Yaani Mungu wetu ana uwezo kuliko wao mara 10,000. Ana uwezo kufanya mambo ya kushindikana kuliko wao wanavyofikiria. Wasione tumetulia tunaona kama tutapiwa jinga jinga fulani hivi. Waona tufanyia vituko, tunakuangalia, tunakuzoom. Tunakuzoom tu yani. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Mungu wetu na baba yetu, kwa wema wake na fadhili zake. Aise Yesu bausa. Yesu bausa aise. Basi bwana. Akaona kumbe yani wale walikuwa na magari, walikuwa na farasi ya kawaida. Lakini huku sasa kuna magari na farasi wa moto. Sio wa kawaida, wa moto. Akasema ehe. Basi bwana. Elisha akatulia, anasubiri waje. Hii naisoma sana kwa sababu inaweza ikamtia moyo mtu, kwa sababu mtu unaweza kuwa unakata tamaa, upo kwenye mazingira fulani unataka hadi kufa. Ndugu yangu, usife kizembe, Yesu yupo. Usife kizembe, usiogope, usiogope. Mwambie tu Yesu. Tena huhitaji maneno mengi. Huhitaji maneno mengi sana ya kujieleza kwa Yesu ili aweze kukuelewa. We Yesu nenda naye straight. Mwambie tu straight kwamba Baba, mwenzio nimeshindwa. Nimefika mwisho, nisaidie tu. Akili yangu imefika mwisho. Ila siogopi kwa sababu siogopi kwa sababu siogopi tu. Siogopi kwa sababu nauamini ukuu wako na uweza wako. Na kuamini bouncer wangu. Najua unaweza kufanya yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Sife kizembe ndugu yangu. Amen. Mstari wa 18. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sana neno la Elisha. Yaani Elisha yeye hajatumia bunduki, hajatumia mshale, hajatumia chochote. Yeye amemwambia tu Mungu, sikiza nikwambie kitu. Hawa watu walifanya mabouncer, wamekuja na magari na mafarasi na manini. Sasa mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu. Wapige kwa upofu. Yaani wasielewe kinachoendelea. Basi akawapiga kwa upofu. Kisha akawaambia, akawapiga kwa sawa sawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, yani wakaenda hadi wamemkuta Elisha, wamepigwa kwa, yani wameenda kwa Elisha, au upofu waliopigwa, yani wasimtambue Elisha. Hawakumtambua Elisha. Wanamuuliza Elisha, tunaulizia njia, tunaenda, tunataka kwenda kwa Elisha. Wanamuulizia Elisha, yani wanamuulizia Elisha kwa Elisha. Sijui mmenielewa hapo? Wanamuulizia Elisha kwa Elisha. Elisha akawajibu akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu huyo mnayemtafuta.
Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, mbabe wa mababe, anaweza kufanya mambo ambayo akili za kibinadamu haziwezi kufanya kabisa. Basi bwana Elisha shwa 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 ameondoka nao. Wanaondoka, wanaenda wapi sasa hapo? Kwa mfalme wa Israeli, anaenda kuuza kesi. Hey. Ehe, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Yaani unaenda kumtafuta adui, alafu adui anakupeleka kwa adui yako mkuu. Ah, maisha matamu sana hizi. Ah. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "E baba yangu, niwapige, niwapige?" Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewateka mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao, yaani waende wakasimulie. Huyu ndio Mungu wetu Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anaweza kutenda mambo yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Anaweza kubadilisha situation yoyote, anaweza kufanya lolote likawa vyovyote, anaweza kufanya chochote kikawa chochote. Uweza wake, nguvu zake havipingwi na muda, havipingwi na nyakati, havipingwi na mazingira. Mungu wetu anaweza kufanya mambo yaliyoshindikana kabisa yakawezekana. Anaweza kufanya mambo ambayo kwa akili za kibinadamu haziwezekani, kwa akili za kibinadamu hayawezekani kabisa. Mungu wetu anaweza kufanya na anaweza kubadilisha kabisa historia ya maisha ya mwanadamu. Usiogope, Yesu anaweza kufanya lolote. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi ni wakati gani, haijalishi kuna jambo gani, haijalishi chochote, haijalishi vikwazo ulivyo navyo katika hilo jambo lako. Mungu wetu anaweza kufanya pasipo kutumia hivyo vikwazo vyako ambavyo kwa akili zako unaona labda ndio vikwazo. Anaweza kufanya pasipo kutumia hivyo unavyovifikiria wewe. Mungu anaweza kufanya zaidi ya hivyo unavyofikiria. Anaweza kufanya jambo jipya kabisa kwenye maisha yako ukabaki unashangaa. Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya mwanadamu. Aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, alikupenda kwa upendo wa ajabu sana. Ni upendo mkuu mno ambao Yesu alitupenda, ni upendo wa ajabu sana ambao Yesu alitupenda, akaamua kumwaga damu na kufa msalabani kwa kazi ile ya Kalvari. Anakuhurumia mno, anakupenda mno, anakuthamini mno. Hatamani kuona unateseka, hatamani kuona unaaibika, hatamani kuona unafedheheka, hatamani kuona, kila akikuona unaaibika anakumbuka kazi yake ya Kalvari, anaumia moyo. Mpe Yesu uhalali ashughulike na maisha yako. Amen. Isaya 43:1, hayo nimeshaisoma, ndio somo langu nililoanza nalo. Okay. Tunaenda Isaya 44:2. Nakupa maandiko mengi kwa ajili ya kusimamia kwenye maombi. Amen. Na nitaweka mengi kwenye caption ukiwa ni mtu wa kufuatilia video zangu, na nimeanza kuposti na picha zenye maandiko mengi. Fuatilia, chukua baadhi ya maandiko, simamia kwenye maombi. Amen. Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 2. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope, e Rosemary mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Unapoona majina, unapofanya maombi au unapotumia hii mistari, unaweka jina lako. Amen. Sorry. Unaweka jina lako. Amen. Yaani unapofanya maombi yenye majina yaliyotajwa, alipotajwa Yakobo, alipotajwa Israeli, weka la kwako. Ndio maana ya kutumia mistari hii kwenye maombi. Amen. Kwa hiyo 44:2, Bwana aliyekufanya, yani Bwana aliyenifanya mimi na kuniumba toka tumboni, yeye atakayenisaidia asema hivi. Yaani yeye aliniumba, akanifanya yeye, akaniweka tumboni kwa mamangu, akaniumba toka tumboni, alafu ananiambia atakayenisaidia asema hivi, nisiogope. Sasa ninachoogopa nini tena? Unajua hapo pengine nitafuta stress ambazo hazipo.
Usiogope, e Rosemary mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Amen. Usiogope. Usiogope. Haijalishi unapita kwenye nini. Usiogope. Amen. Tunaendelea Isaya 54:4. Isaya 54 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibika, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Mungu anafanya jambo jipya. Amen. Hutayakumbuka tena, usiogope. Amen. Yeremia 1:8. Yeremia 1:8. Neno la Mungu linasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Yaani usiogope kwa ajili ya chochote, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi ili atuokoe, asema Bwana. Yaani tusiogope kwa ajili ya lolote, maana Bwana yuko pamoja nasi ili atuokoe, asema Bwana. Amen. Utasema okay, kumbukumbu Kutoka, ngoja. Kutoka 14:13. Okay, maandiko mengine niseme nitayaweka kwenye caption. Okay? Maandiko ni mengi sana. Ngoja tuangalie Agano Jipya kidogo, hata kamanda wetu Yesu anatuambiaje. Amen. Kamanda wetu Yesu anatuambiaje? Baunsa wetu, mbabe wetu, rafiki yetu. Maana yeye anasema ni rafiki yetu, baba yangu. Amen. 35, 36. Okay, Marko 5:35, 36, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Haijalishi jambo limekufa, tumbo lilishang'ookaga, kizazi hakipo. Yesu anakuambia usiogope, amini tu. Haijalishi sijui mirija ilizibaga, sijui imekuwaje. Yesu anakuambia usiogope, amini tu. Haijalishi unaenda kuomba kazi, huna kazi, huna connection, huna elimu, huna chochote, Yesu anakuambia usiogope, amini tu. Haijalishi yani jambo lilikuwaje, usiogope, amini tu. Amen. Huyu ndio simba wa kabila la Yuda, bausa wetu, anatuambia Luka 12:7. Nampenda sana Yesu. Luka 12:7. Neno la Mungu linasema, ngoja nianzie mstari wa ngapi? Hapa. Nianzie mstari wa 4. Luka 12 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema 4 mpaka 7. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu. Yesu bausa wetu huyo anasema hivi. Msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye muogopa. Muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Mstari wa 6. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasauliwi hata mmoja wapo mbele za Mungu. Yaani mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2, wala hawasahauliwi hata mmoja wapo mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Yaani mashomoro sijui ni ndege hao, wanauzwa tu watano kwa senti 2. Senti 2 ni hela ndogo sana. Lakini Mungu hawasahau hata mmoja wapo. Sembuse sisi sasa ambao nywele hizi za vichwa vyetu, hizi nywele zangu hizi za ajabu ajabu hizi, kila nywele Yesu anaijua, imehesabiwa yote. Yaani thamani kubwa nilionayo kwa Mungu Hapo unataka uje unikatishe tamaa yetu nione mimi sifai. We, mimi nafaa na zaidi ya kufaa, kwa sababu Yesu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yangu. Awe, ni wa thamani mno mimi maishani mwangu. Amen. Kwa sababu Yesu amenifanya wa thamani. Yaani hata kama dunia nzima wakinikataa, yaani niko hivi ngangari kwa sababu ya Simba wa kabila la Yuda, bouncer wa mabouncer, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akanipa thamani ipitayo thamani zote, akaninunua kwa damu ya thamani. Ni upendo wa ajabu mno wa mtu kufa kwa ajili ya rafiki zake. Wazazi wako walikufa kwa ajili yako? Au ndugu zako walikufa kwa ajili yako? Yesu alikufa kwa ajili yako. Ni upendo wa ajabu sana. Usife kizembe eti kwa sababu watu wamekukataa unakufa. No, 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 no. Hao ni mavumbi na mavumbini watarudi. Yaani hao ni mavumbi na mavumbini watarudi. Hao ni mavumbi na mavumbini watarudi. Yesu anakuambia una thamani sana mbele za Mungu. Nywele za kichwa chako hizi zote zimehesabiwa. Una thamani kubwa sana mbele za Mungu. Usiogope. Usiogope madaktari wamekuambia nini. Hata kama wamekuambia utakufa, hata kama wamekuambia utakufa kesho kutwa, usiogope, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutenda yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Hata kama chochote kimeshindikana kwa akili za kibinadamu, anakuambia hata nywele zako wewe zina thamani sana. Yaani wewe una thamani kiwango ambacho nywele zako hizi zimehesabiwa, hizi Mungu anazihesabu, anajua ziko ngapi kwenye hichi kichwa. Wewe unaleta utani na thamani ulionayo wewe. Una thamani kubwa sana kwa kazi ya kifo cha Yesu pale Kalvari. Usife kizembe, usikate tamaa kizembe, ukakubali kubali tu maisha kizembe tu hivi kwa sababu eti, oh, kwa sababu unajua mimi imeshindikana. Haijashindikana. Yesu anaweza yote. Haijashindikana. Yesu anaweza yote. Tunakwambia usiogope. Amen. Ehe, tunaangalia bouncer wetu anasemaje. Tunaendelea kuangalia. Maandiko ni mengi sana lakini nitaweka mengine kwenye caption. Amen. Mathayo, ngoja niangalie hii Mathayo ngapi inasema nini? Mathayo 21, 21, 21 mpaka 22. Amen. Yesu akajibu akawaambia. Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 22. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya na hilo la mti, yaani mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Yesu akawaambia, amini nawaambia. Akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Yaani usiwe na mashaka, usiogope, usiwe na wasiwasi. Ndio Yesu anatuambia hivyo. Tena Yesu anatufariji sana. Na enjoy Yesu anapotufariji. Anasema kesho itajisumbukia. Yaani Yesu anataka kutuambia kwamba sisi tusiwe na pressure. Kesho itajisumbukia. Kama hivyo anatuambia sisi tunatamani kuko mashomoro. Anatuambia maua ya kondeni hayapande hayavuni. Ndege wa angani hawapande hawavuni, lakini wana enjoy maisha. Sasa mimi kwa nini si enjoy maisha? Mimi na enjoy sana. Yesu atukuzwe, Simba wa kabila la Yuda. Yaani na enjoy sana kwa kweli. Maandiko ni mengi, nitaweka mengine kwenye caption. Amen. Kwa sababu ya muda tumechukua muda mrefu, lakini somo ni tamu, tumetiana moyo. Usiogope, usivunjike moyo, usikate tamaa, songa mbele, usilie tena. Umelia vya kutosha, futa machozi yako, mwambie Yesu, ninaijua thamani yangu sasa, ninainuka tena tena nikiwa kama simba jike, nainuka kama simba jike, nainuka nikiwa jasiri kama simba jike, nikikuamini bouncer wa mabouncer, Yesu Kristo wa Nazareti, unayeweza kubadilisha yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, unayeweza kutenda yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Unamwambia Yesu, sikiza nikwambie, siogopi, si kwa sababu tu siogopi, siogopi kwa sababu uko we bouncer, nimeinuka tena, ninakuamini unaweza kufanya, ninakuamini unaweza kutenda yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Halafu sasa mshushie maandiko. Ukimwambia hivyo Yesu, mshushie maandiko. Amen. Ukiwa una shida ya maandiko yoyote, Kwa ajili ya jambo lolote, nitumie message au ingia inbox, nitumie message inbox, au kuna namba zinaendelea huko kwenye picha na nini, kwenye profile picha, ukifungua utakuta kuna namba hapo. Nitumie maombi ukitaka maombi yoyote ya masomo yoyote ya kusimamia yani maandiko yoyote ya kusimamia maombi yoyote, nitumie. Roho Mtakatifu atatusaidia, tunakupa. Roho Mtakatifu ametusaidia, tunasoma Biblia, sisi tunasimamia. Yani msingi wetu sisi ni katika kumwamini Yesu, kazi ya msalaba, kumwamini Roho Mtakatifu na uweza wake na mamlaka yake na msaada wake na neno la Mungu. Tunasoma neno, tunamwamini Yesu, tuna